Na Salim Hamisi Massa ametajwa kaimu mkurugenzi wa idara ya DCI siku chache tu baada ya Rais William Ruto kutangaza kupokea barua ya kujiuzulu kwa mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti. Tume ya huduma za polisi nchini NPSC kwenye taarifa imesema Hamisi Massa atahudumu kama kaimu mkurugenzi wa DCI kabla ya tume hiyo kumpata mkurugenzi atakayeongoza idara ya DCI nchini.
Idara ya upelelezi nchini DCI sasa itaongozwa naye Salim Hamisi Massa kwa muda kabla ya kupata mkurugenzi atakayeongoza rasmi kufuatia kujiuzulu kwa George Kinoti.
On behalf of my colleagues, the entire National Police, thank you and may God bless you.
Rais William Ruto mnamo Jumanne juma hili katika ikulu ya Nairobi aliitaka tume ya huduma za polisi nchini NPSC kutambua mrithi wa Kinoti wakati akitangaza kuwa alipokea barua ya kujiuzulu kwa Kinoti. Wakati wa mamlaka ya serikali ya Jubilee, Kinoti aliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kumrithi Ndegwa Muhoro ili kuhudumu kama mkurugenzi wa DCI mnamo Januari 5 mwaka 2018.
The resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position.
Hata hivyo, wakati wa kampeni yake, Rais William Ruto alimshutumu Kinoti kwa kutumia vibaya mamlaka yake ili kumkandamiza. Kulingana na mwenyekiti wa NPSC Eliud Kinuthia, Hamisi Massa ambaye amekuwa kaimu naibu mkurugenzi wa idara hiyo atahudumu kwa muda wa siku 14, kwani tume hiyo ipo mbioni kumsaka mkurugenzi mpya wa DCI chini ya siku 14. Massa alipewa wadhifa huo wa naibu mkurugenzi katika mabadiliko yaliyotangazwa mwezi Mei mwaka 2022 baada ya kustaafu kwa Joseph Ashmala. Tume hiyo inadhamiria kuajiri mkurugenzi mpya na wale wanaonuia kumrithi Kinoti wana mpaka tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2022 kutuma maombi ya nafasi hiyo ya kazi. Hata hivyo, tume ya NPSC imeorodhesha vigezo vya wote wanaomezea mate wadhifa huo. Vigezo hivyo vyajumuisha kuwa raia wa Kenya, kuwa na shahada kutoka chuo kikuu kinachotambulika nchini Kenya, kuwa na tajriba au uzoefu wa miaka 10 katika uongozi wa kituo cha umma, kuwa na ufahamu kuhusu uchunguzi wa masuala ya jinai na kuafikia mahitaji ya sura ya 6 ya katiba ya 2010. Nao mshahara wa mkurugenzi wa DCI ni kulingana na mapendekezo ya Tume ya Kitaifa ya Kuangazia Mishahara ya Wafanyikazi wa Umma almaarufu SRC. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.